Naam, utekelezaji wa sheria ya fedha baada ya kupitishwa kwa bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 2021/22 umepokelewa kwa hisia na mitazamo tofauti, kila mmoja akiguswa moja kwa moja na hasa mabadiliko kadhaa ikiwemo tozo ya miamala ya simu katika kupokea na kutuma fedha. Ni jambo ambalo limekuwa ni gumzo kubwa sana baada ya kuanza kutekelezwa kwa sheria hiyo. Wataalamu wa saikolojia wanadokeza kwamba hii ni hali ya kawaida ya kibinadamu. Panapotokea jambo jipya, watu wanagawanyika katika makundi mbalimbali ya mapokeo. Lakini katika hali halisi mjadala bado unaendelea. Tozo mpya katika miamala ya simu inahusisha pia gharama za kutuma fedha kwa mawakala ambazo zimepanda kwa asilimia takriban 11, ambapo tunaambiwa kuwa kwa ujumla wake serikali inatarajia kukusanya zaidi ya shilingi trilioni 6.6. Naam, sasa jambo hili ni la kisheria tayari na wala si katika hatua ya mapendekezo, kwa sababu ni utekelezaji wa bajeti ya serikali ambayo imepitishwa na bunge mwezi uliopita, ambayo imependekeza kutoza karibu mara mbili ya gharama za miamala katika kutuma na kutoa fedha kwa njia ya simu. Naam, hii ni tofauti na kiwango cha awali. Sasa je, mijadala hii inayoendelea italeta tofauti yoyote? Hii ni Mizani ya Wiki. Mimi ni Faraja Sendegeya. Hapa studio tumemwalika Onesmo Olengurumwa, karibu sana.
Asante.
Onesmo ni mtaalamu wa masuala ya sheria kwa maana ya wakili, lakini pia ni mchambuzi wa masuala ya sera akitokea THRDC. Lakini teknolojia inatuunganisha na Dr. Nasibu Mramba, huyu ni meneja wa taaluma kitengo cha utafiti na ushauri pale CBE Dodoma. Karibu sana.
Asante sana.
Naam, Saada Mkuya ni waziri wa nchi ofisi ya makamu wa kwanza wa rais Zanzibar. Tunaungana naye kwa njia ya simu akiwa kule Pemba. Lakini nikukumbushe tu kwamba Saada Mkuya alipata kuwa waziri wa fedha wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Atatupa uzoefu katika eneo hilo. Naam, nikushukuru sana kwa kuungana nasi. Endelea kubaki nasi kwa takriban saa moja ijayo katika Mizani ya Wiki. Naam, Olengurumwa, karibu sana. Nianzie kwako kabla ya kwenda kule Dodoma na baadaye tutamsikia Waziri Saada Mkuya.
Asante.
Mjadala unaendelea mtaani kuhusiana na mabadiliko haya.
Ndio.
Wewe ni mchambuzi wa masuala ya sera, jicho lako linaona nini?
Kwanza kabisa binafsi kama mchambuzi, lakini pia kama mtu ambaye natoka kwenye taasisi za haki za binadamu, tunapongeza nia ya serikali ya kutaka kuongeza mapato ya ndani, maana yake kuangalia vyanzo vya mapato kwa ajili ya kuboresha huduma mbalimbali za kijamii. Na ukiangalia mazungumzo ya waziri na hata kwenye sababu kwa nini wamekuwa na tozo hizi, ukiangalia malengo ni yale ambayo yanakwenda kuwagusa Watanzania, maana yake huduma za afya, elimu, miundombinu na vitu kama hivyo. Vyote hivi ni vitu ambavyo tumekuwa kama wadau wa haki za binadamu tukitaka viboreshwe kwa sababu vinamgusa Mtanzania moja kwa moja. Kwa mfano huduma za afya kule vijijini ni sehemu ya haki za binadamu kwa sababu Mtanzania anapopata changamoto za kiafya anafikia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa ujumla nia ya kuongeza mapato ya serikali ni jambo jema na hakuna mtu analolipinga. Lakini sasa unapokuja kwenye namna tunavyopata mapato au njia tunazozitumia kuongeza mapato, tukizungumzia eneo hili la tozo tu, kwa sababu kuna maeneo mengi ambayo yameongezwa, lakini nadhani focus yetu leo iwe ni kwenye tozo hizi za miamala ya makampuni ya simu. Nadhani kuna mambo ambayo mimi binafsi kwa uchambuzi wangu naona yalikuwa yamekosewa, ambayo pengine tungekuwa tumekwenda katika style hiyo tusingekuwa labda na hizi kelele ambazo ziko hapo. Jambo la kwanza ni kwamba unapokwenda kuongeza kodi ambayo kwa mujibu wa waziri kisheria tayari inaonekana ni kodi. Ukisoma sheria hizi regulations za waziri pamoja na sheria ile ya mabadiliko ya masheria ya fedha, maana yake hizi ni kodi zinaitwa service levies, zinakwenda kuingia moja kwa moja kama sehemu za kodi, lakini kwa maelezo kodi ya huduma.
kodi ya huduma,
Sasa tozo.
au tozo ya huduma pia.
Sasa waziri anasema kwamba ni solidarity fund, maana yake ni fedha za uzalendo. Sasa ukiangalia namna tulivyofikia mpaka tukafikia hatua hii haikuwa shirikishi. Watanzania siku zote tunazidi kwenda tukibadilika.
Watanzania wa mwaka 60, miaka 70, miaka 80, 90, 2000 na tunavyozidi kwenda tunazidi kubadilika. Ni kitu ambacho lazima tukubaliane kwamba kama taifa tunapotaka kufanya mambo makubwa sana ambayo yanawagusa Watanzania wote, lazima tuwe na wider consultation, yani tunaweza tukasema uhusishwaji wa mkubwa sana wa Watanzania.
Lakini Olengurumwa, swala la mabadiliko ya tozo, kodi kupanda ama kushuka si jambo jipya.
Ndio,
Na hatukuwahi kufikiri kwamba tulipaswa kuwa na hatua ya ushirikishwaji kabla ya kutangaza mabadiliko ya kodi fulani.
Ndio maana nikaanza kusema kwamba Watanzania wa mwaka 60, Watanzania wa mwaka 70, pengine labda huu utaratibu haukuwepo, lakini kwa sasa Watanzania wanauelewa na wanaweza wakashauri hata nini kifanyike. Nachosema ni kwamba mjadala tunaouona sasa hivi ungefanyika angalau mwezi mmoja kabla ya kupitisha sheria, huenda hii sheria ingepitishwa katika jicho lingine. Yaani maanake sheria imepita alafu ndio mjadala unakuja, kitu ambacho hata mfumo wetu wa utungaji sheria hautaki. Mfumo wetu wa utungaji sheria unataka uwe na wider consultation, uwe una sasa unapotunga zile sera ambazo zinakwenda kumgusa Mtanzania mmoja. Unajua kuna kwa mfano ukitunga issue ya bandari pale, sheria ya bandari pale inawagusa watu labda wachache wanaofanya biashara. Kuna sheria zingine zinagusa watu wa sekta ile moja kwa moja. Lakini kwa mfano unapo tozo za mawasiliano ya miamala kwenye simu, unapokuja simu sasa hivi tunazungumza Watanzania zaidi ya asilimia 80 wanatumia simu, zaidi ya asilimia Watanzania 40 wanatumia mitandao.
Wanamiliki simu.
Na kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na Tanzania ni kwamba ile tunaita financial inclusion, yani uhusishwaji wa Tanzania katika mfumo wa kifedha umeendelea kukua toka kwa mfano 2006 ilikuwa asilimia 11. Target ya BOT, Benki Kuu ya Tanzania, ilikuwa ni kufikia asilimia 80. Lakini sasa hivi tunazungumzia karibu 90. Watanzania wengi wameingia kwenye mfumo rasmi wa kifedha. Maana yake nini? Nasema mfumo rasmi. Benki zina Watanzania hata asilimia 5 wafiki. Lakini baada ya kuja na mfumo wa simu, Watanzania wengi sana wameweza kuingia katika mifumo rasmi ya kifedha, ambayo sasa hiyo huko nyuma ilikuwa haiko. Kwa hiyo unaona kwamba tunavyozidi kwenda mambo yanazidi kubadilika, lakini uelewa wa Tanzania leo ni mkubwa sana ukilinganisha na miaka 10 20 iliyopita. Kwa hiyo
Hoja yako ya msingi Olengurumwa ni ushirikishwaji.
ushirikishwaji.
Labda nibaki kidogo, shikilia hoja yako. Wacha niende kwanza kwa Dr. Nasibu pale Dodoma. Tusikie mtazamo wako alafu tutapata mtazamo kwa mapana zaidi kutoka kwako. Dr. Nasibu, bila shaka unatusikia na umemsikiliza hapa Olengurumwa.
Ndio, nimemsikia vizuri sana.
Nia ni njema, lakini hatua zilizopitiwa anasema hazikuwa shirikishi. Nisikie kutoka kwako.
Kwa upande wangu mimi naweza kusema kwamba hili swala lina pande mbili. Upande wa kwanza ni kwamba tunafahamu kwamba na tumeambiwa mara nyingi kwamba sisi Tanzania au nchi zetu haziwezi kuendelea kwa kutegemea kutoka kwa wengine. Kwa hiyo sisi tujikaze sisi wenyewe, tutafute fedha ili tuweze kulipia shughuli zetu za maendeleo. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, serikali ikaona kwamba sasa tuje na tozo ya uzalendo, kodi ya uzalendo, tukusanye fedha kutoka kwenye miamala ya simu, hizo fedha ziende zikafinance, zikalipie shughuli za maendeleo. Shughuli za maendeleo maana yake ni kwamba hizo fedha zimekatwa kwa watu, zinarudi kwa watu kwa namna nyingine. Zimekatwa, zitaenda kujenga barabara. Kwa hiyo bidhaa ya watu na bidhaa zitafika masokoni katika muda mwafaka na njia iliyo bora, hivyo bei zitapungua na watu ndio watakaopata faida. Hizo fedha zimekatwa kwenye miamala, zitaenda kwenye afya, zitaenda kwenye elimu, zitaenda kwingineko. Kwa hiyo zimechukuliwa kwa watu, lakini fedha hizo hizo zitarudi tena kwa watu. Kwa hiyo ni pale ambapo hilo limefanywa kutekeleza lile ambalo kwamba maendeleo yetu tutayapata sisi wenyewe. Tutapata kutoka, lakini sisi wenyewe ndio.
Dr. Nasibu.
Lakini katika upande wa pili,
Labda umalizie, endelea na upande wa pili tusikie.
hizo fedha zimechukuliwa kwa watu, watu wamepunguziwa kile ambacho walibakiwa nacho, wangebakiwa nacho, ambacho kwa kiuchumi tunakiita disposable income.
Kimepunguzwa, kimechukuliwa. Kwa hiyo lazima watu walalamike, waumie, kwa sababu kile ambacho kingebakia kwake nacho kimechukuliwa, na si kwamba kimechukuliwa kidogo tu, kimechukuliwa kikubwa kweli kweli kama tulivyoona kwenye reti. Kwa hiyo lazima watu walalamike kwa sababu wamepunguziwa kile ambacho walibakiwa nacho. Kwa hiyo swala la pande mbili, huku ni positive lakini ni negative, kwa sababu watu wame disposable kile ambacho wangekitumia. Lakini si hicho tu, wale mawakala na wengine faida yao imepungua, faida imepunguzwa. Kwa hivyo tukaona mengine yakaja kutokea, labda wengine wakafunga biashara waliokuwa na mitaji midogo, labda watu wakahama wakaenda kwenye zile njia za kiasilia za kutuma fedha kwa kutumia mabasi na njia nyinginezo. Kwa hiyo mimi huo ndio mtazamo wangu, positive na negative.
Positive na negative, lakini lazima tuwe na mahali ambapo tutakuwa na sauti ya pamoja ya kuendelea. Umesema kwamba kodi hii ama tozo hii tumeita ya kizalendo. Hapo ndipo Olengurumwa anapohoji kwamba kama tungeipa jina la uzalendo ilipaswa kuwa shirikishi tangu mwanzo, ili hao wazalendo waridhie na watoe ushauri na maoni kabla ya kutekelezwa, sio?
Ndio, nimemsikia. Labda jina kodi ya uzalendo. Hapo sasa nahisi kwamba kulihitajika elimu kubwa kwa watu, waandaliwe kisaikolojia, wakubali. Maanake tunafahamu kwamba watu wengi katika hizi nchi zetu bado hawajajitolea kulipa kodi, wanachukulia kodi adhabu. Lakini kwamba kama anavyosema mwenzangu hapo ni kwamba watu walitakiwa waandaliwe kisaikolojia. Hii habari ilitakiwa ianze mapema zaidi, je kwa mshtuko ghafla kama ilivyokuja. Lenyewe walitakuwa wameshaanza kulizoea. Kwa sasa hivi wanahoji ni ya uzalendo, lakini mbona chungu? Kwa hiyo kulitakiwa kuanze mapema zaidi, wajengewe elimu na kupenda kodi, ambalo tumeambiwa kila siku kwamba lazima watu wetu wahamasishwe wapende kodi. Kodi ni chungu, lakini wakipenda watailipa bila shuruti.
Nakushukuru sana. Wacha niende Zanzibar, pande kule Pemba, kwa Waziri Saada Mkuya. Waziri Saada Mkuya, bila shaka unatusikia na umepata kuwasikiliza pia wazungumzaji wetu wengine, sio?
Yeah, nimepata mawili matatu.
Aha, basi nisikie kwa yale ambayo umepata hayo mawili matatu, nisikie mtizamo wako kabla labda sijaongeza mengine ambayo huenda hukuyasikia sawa sawa.
Waheshimiwa wabunge ni wawakilishi wa wananchi. Kwa hivyo tunafikiria kwamba linalozungumza pale ni idea ama mawazo ya wananchi ambao wanawakilisha. Kwa hiyo when it comes to participation, naona kwamba imeshirikisha. Isipokuwa kama tunavyozungumza kwamba nia ya serikali ni nzuri, kuweza kujitegemea zaidi, kureduce hiyo budget dependency, utegemezi wa bajeti, lakini kile ambacho kinakwenda kufanywa kuhudumia jamii kwenye masuala ya elimu, kwenye masuala ya upatikanaji wa maji safi na salama, katika masuala ya afya ni intention nzuri, isipokuwa pengine ingekuwa zaidi kushirikishe ile kodi ambayo ingekuwa inabebeka kwa urahisi zaidi kwa wananchi. Tunajua sasa hivi kidogo kuna changamoto za uchumi wa nchi kwa ujumla wake, lakini vile vile kwa uchumi wa wananchi mmoja mmoja kutokana na athari labda ya COVID-19 na uchumi wa dunia kwa ujumla. So probably tungeangalia sehemu ambayo tunaweza tukapata kodi nyingine zaidi. Na nia hii ya kuweka hii miamala ilikuwa ni kuweka ile financial inclusion zaidi, lakini kupata urahisi zaidi. Unajua maeneo yetu mengi ya Tanzania hayana benki, yalikuwa hayana benki, lakini wakati sheria ilipokuwa imekuja by then, that was 2014, tukasema kwamba vile vile tunaweza tukatumia wakala. Kwa hivyo ndio zikawa zimeibuka hizi wakala, na kwa upande mmoja zilisababisha kucreate ajira kubwa sana, yani idadi ya vijana wengi wamejikita katika haya maeneo ya kufungua hizi vibanda vya wakala, na hivyo wakawa wamejiajiri. Kwa hiyo ikarahisisha vile vile hiyo electronic financial transfer kwa kutumia miamala hii ya simu. Sasa serikali kwa kuwa inataka kuweka maendeleo zaidi, miundombinu ya huduma za jamii zaidi, probably tungeangalia effect yake, tungeweza kupima effect yake kwa wananchi. Lakini nadhani serikali ni sikivu, na katika sifa moja ya bajeti ni kwa bajeti lazima iwe flexible.
Kwa hiyo ikiona kwamba kuna ugumu fulani na pengine labda kuna mzigo ambao Watanzania wameubeba, bila shaka serikali yetu itazingatia namna bora zaidi ya kufanya hili jambo.
Kwa hiyo ni kama unazungumza katika lugha ambayo inafanana na wazungumzaji wetu wengine hapa kwamba nia ni njema, lakini kidogo mwananchi amepewa mzigo ambao ni mzito na ghafla pia, sio?
Yeah, kind of. Tunaweza tukasema kodi katika hali ya kawaida hakuna mtu anapenda kulipa kodi, lakini sasa tuangalie ile kodi ambayo itakuwa mtu hawezi kuifeel ile pesa yake, lakini itakuwa ni kodi ambayo pengine haitokuwa sasa uongeze mzigo zaidi. Kwa mfano, umesikia sasa hivi mtu kama akitaka kutuma labda 100,000, mtu anataka apate net 100,000, ina maana uongeze na 20,000 juu, so it's 120,000. Kwa hiyo kuna 20,000 ya juu, lakini mwanzoni nadhani haikuwa hivyo. Kwa hivyo tuangalie both ways, na nadhani wa analyst, tax analyst watakuwa wataliangalia hilo kuona kwamba hili jambo linakuwa kwa urahisi zaidi.
Kwa makusudi kidogo nibaki kwako Saada Mkuya. Umezungumza mwanzoni kwamba wabunge ni wawakilishi wa wananchi, kwa hivyo hoja iliyokuwa bungeni unaitizama kama ni hoja ya wananchi. Wewe umekuwa waziri, umekuwa mbunge pia, sio? Ni wakati gani unasema kwamba hoja hii ninayoizungumza hakika ni ya wananchi ninawawakilisha na sio hoja yangu mwenyewe?
Ni jambo hili kwamba anayeingia bungeni anaingia kwa uwakilishi wa wananchi. Manake anachotakiwa pale akizungumze, anachotakiwa pale akitoe, anakuwa kwa niaba ya wananchi. Na kama hilo jambo limetolewa na halikuwa consultative, manake isije kuwa kwamba yani tuseme wananchi hawajashiriki, kwa sababu tunayempa pale ni mwakilishi wa wananchi. Kwa hivyo ina maana wale ambao wameileta, wale ambao wamejadili, maanake wamechukua mawazo ya wananchi. Na uzuri wa bunge letu kwamba ni ndani ya demokrasia, kuna watu ambao kama wamehisi hili jambo haliko sawasawa, wanaweza wakapinga kusema no, hili hatuendi sawasawa na wewe tunavyotakiwa tufanye. Sasa fact ni jambo jingine. Fact ni jambo jingine. Hii kwa mfano tuna experience ya mwaka 2013. Mimi nilikuwa naibu waziri wa fedha by then. 2013 kulikuwa kuna kodi ambayo ilitolewa, haikuwa na hii, lakini approach ilikuwa the same. Ilikuwa tulitakiwa tulipie shilingi 1,000 kwa kila sim card ambayo ilikuwa registered. Na hii ilipigiwa sana kelele, maanake ilikuwa ni kodi, chimbuko lake lilikuwa ni kamati ya bajeti ama kamati ambayo ilikuwa inatafuta vyanzo vipya vya mapato, ambayo tunaweza kusema ripoti zake maarufu zilikuwa ni Chenge 1, Chenge 2. Kwa hiyo ilipokuja tukawa tumejadiliana tukasema let's try this, hiyo ya shilingi 1,000. Lakini of course ilipokuja huku kwenye public kulikuwa kuna outcry, hatukuweza kuikusanya na ikawa kwamba no, hatuwezi, hii itawaumiza watu. Na ilikuwa shilingi 1,000 per sim card. Kwa hiyo tulirudi baadaye tukaenda tukabadilisha ile finance bill, tukaondosha ile kodi na mapato yake tukaifidia katika sehemu nyingine. Kwa hiyo bila shaka serikali yetu ilikuwa flexible na pengine mpaka sasa hivi inaweza ikaangalia utaratibu bora zaidi, lakini kama tunavyosema kwamba intention ni nzuri sana, ni lazima ifike pahala tujitegemee, tuweze kuangalia mapato yetu ya ndani zaidi kwa ajili ya huduma za wananchi pamoja na miradi yetu ya maendeleo.
Ni kushukuru sana, nitarejea kwako Saada Mkuya, endelea kubaki nasi ukiwa hapo Pemba, Zanzibar. Olengurumwa, msikiliza waziri ametoa mfano wa gharama ya kodi ya shilingi 1,000 kwa kila sim card ilikuwa ikinunuliwa wakati ule. Ilikuwa ni kodi ambayo unailipia mara moja, maana yake hununui sim card kila siku, lakini bado ilipigiwa kelele. Lakini nikupe uhuru wa kuchukua hoja ambazo amezisema.
Sawa, asante. Na mimi nataka nimuongezee tu kwamba sisi sio nchi ya kwanza. Ukiangalia nchi kama Cote d'Ivoire, Uganda walishakuwa na mambo ya namna hii, lakini mwisho wa siku wakaja wakakwama wakarudi. Kwa hiyo naungana naye kwamba unaweza ukaanzisha mchakato, na ndio madhara sasa ya kutokumina banajikita bado kwenye ushirikishwaji. Ni kama vile tunaanza sasa kushirikisha wa Tanzania kwenye kitu ambacho kimeshapita. Yaani maana yake tutarudi sasa kupata maoni ya Watanzania. Na swala la kusema kwamba bunge ni wawakilishi haliwezi kuwa moja kwa moja. Na ndio maana michakato mingine inahitaji bado, pamoja na kwamba wabunge ni wawakilishi wa wananchi, lakini bado kuna kwa mfano utungaji wa sheria umeweka utaratibu mzuri. Lazima uwe na ushirikishwaji wa Tanzania wengine kwa mapana. Sasa makundi kama sasa kiraia, wafanya biashara wenyewe na watu wengine wangeweza kutoa maoni kabla sheria hii ya kuwawekea mazingira mazuri hata wabunge kufanya maamuzi. Sasa ukiangalia na mfumo wetu kwanza hata wabunge ulivyo, ni kama vile umekuwa ni wa chama kimoja, lakini pia wakati mwingine wabunge wetu mfumo wetu ulivyo ni kama unasema wabunge ni wawakilishi wa wananchi, lakini wao wakati mwingine wanakuwa wanaona kama ni wawakilishi wa chama. Kwa hiyo bado mifumo hatuwezi kuitumia moja kwa moja kusema kwamba kitakachopitishwa bungeni ndio kimepita kwa wananchi. Kama ingekuwa ni ya wananchi, kwani leo ungesikia kelele za namna hiyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema kwamba tuangalie tunapotunga sheria zetu. Hapo ndio kuna mgogoro. Sasa kwa mfano nitoe mfano wa hizi tozo. Ungekuwa tumepata mjadala kabla, mimi nadhani ingekuwa katika approach inayokwenda kuisema. Kwanza tufahamu tozo hizi zinazokwenda kwenye mfumo wa miamala ya simu. Unapotuma na unapotoa. Kwa mfano unapotuma 15,000 ilikuwa awali unakatwa 350. Sasa hivi ukituma 15 utakatwa karibu 900, na wakati unatoa tena kuna hela inakatwa. Kwa ujumla karibu 10,000, karibu 10,000 na kitu hivi, karibu 2,000 na kitu itakatwa wakati unatuma na kutoa. Naona fedha. Sasa hiyo ongezeko hilo ni kubwa, ni maradufu. Kwanza tunakuja kwenye ongezeko lenyewe limekuwa ni maradufu. Lakini sasa wakati mwingine unauliza ni nini kimeongezeka, kwa sababu tulikuwa tunalipa kodi. Kama Mtanzania analipa kodi anapokuwa anatuma simu, anatuma fedha na anapokea. Sasa kodi imeongezeka maradufu, lakini ushirikishwaji wa Tanzania umekuwa ni mdogo katika kodi. Sasa kinacholeta shida hapa ni kwamba huduma za fedha za
Miamala,
miamala ya simu au huduma ya simu kwa ujumla imekuwa kama vile ni huduma, sio biashara. Imekuwa kama vile ni huduma, sio biashara. Ni huduma ambayo wakati mwingine inamnufaisha mfanya biashara, lakini Mtanzania anakuwa ananufaika. Sasa unapotunga kodi katika huduma ambazo biashara ambazo zimegeuka kuwa ni huduma, inabidi uwe makini sana.
huduma,
Kwa sasa hivi
yaani ile ambayo ni huduma manake sasa inamgusa kila mtu,
inamgusa kila mtu. Watanzania sasa hivi asilimia moja kwa moja, Watanzania zaidi ya 90% wanatumia simu kwenye maeneo mbalimbali.
yani moja kwa moja.
Kwenye transaction kama nilivyokuwa nasema, kwenye miamala hii wengi wanafanya miamala yao na kwa kuongeza financial kwenye simu. Na kodi za Tanzania nadhani kama sikosei, sasa hivi zaidi ya 10% ya mapato ya kodi ya Tanzania yanatokana na makampuni ya simu. Lakini kwenye pato la taifa, kwenye GDP ya Tanzania zaidi kama 3% inatoka katika makampuni. Sasa ukiangalia kama kwenye revenue generation, huu ndio umekuwa ngao, nguzo kubwa ya Tanzania. Inatakiwa uwe makini sana na namna unavyotengeneza kodi. Unaweza kuwa unasema unatengeneza kodi kwenda kuongeza, lakini ukajikuta unaporomoa. Kwa mfano sasa hivi matumizi ya simu ya kawaida yameporomoka sana, watu wamehamia kwenye. Sasa unaweza ukasema kwamba unataka kutafuta trilioni ngapi, ulikuwa unasema trilioni 6, ukajikuta unapunguza nusu ya hiyo hela usipokuwa makini, kwa sababu ya hii outright, kwa sababu ya hichi kilio.
Trilioni 6.6
Kwa sababu mtu alikuwa amezoea, mimi napata mshahara wangu, wewe unapata mshahara wako, naweka kwenye simu tu, naanza kutumatuma, naanza kutumatuma. Sasa itafika mahala mtu atasema hapana, kuliko nikakatwe nikituma milioni 1 nikatwe milioni 20,000 yangu, kwa nini nisitume, nisimuite mtu au nisifanye nini, au hata nikatumia njia zingine ambazo hazitakuwa nimekwepa ai fulani. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa tukajikuta kwamba tumedisturb hata hii kodi ambayo tunaipata, kwa sababu watu mawakala watashindwa kufanya kazi, watu wakishindwa kufanya miamala, maana yake unazungumza maelfu ya Watanzania ambao wameajiriwa. Kwanza itakwenda kuajiri mpaka ajira wale waajiriwa katika sekta hii ya miamala ya simu Itaathirika kwa sababu mtu atafikiria mimi nikiwa na 50,000 yangu kwa nini nikalipe 5,000 tena?
itaathirika.
Si bora nimuite mtu nifanye. Sasa mgogoro ni kwamba tungekuwa tuna muda wa kujadiliana, si tungetoa wazo, kwa sababu hii sekta imesha ya simu imeshakuwa ni huduma kwa Watanzania, hatupaswi kuongezea kodi tena, kwa sababu tayari imekuwa ni sekta ya huduma na imekuwa ni huduma na pia imekuwa pia ni kama vile ni driver wa uchumi. Yani uchumi wetu unakwenda vizuri kwa sababu vitu vingi siku hizi vinafanyika kwenye njia ya simu, mitandao, mambo ya kila, kwa mfano malipo yote yanafanyika kwenye simu na nini, yamerahisishwa.
Mitandao, kwenye simu, mambo yamerahisishwa na simu.
Kwa hiyo sasa tungejaribu tukatoa mawazo kwamba waziri Serikali mnataka kuongeza kodi hapa, lakini kumbukeni hii ni huduma, ni sawa sawa na hiyo huduma mnayotoa ya afya na nini. Watanzania wamefika mahala sasa wanatumia simu kufanya shughuli zote za kiuchumi. Kwa hiyo sasa imekuwa ni huduma, na kama shughuli za uchumi zinafanyika kwenye simu, hampaswi kugonga kule zaidi, kudisturb, kwa sababu mtadisturb equilibrium au ule unaweza kusema utulivu wa kiuchumi kwa asilimia kubwa.
Asante.
Lakini nyingine, kuna mambo mawili ambayo pia yangejadiliwa kama tungepata muda kabla ya kupitisha kwenye masuala ya crimes au makosa ya jinai.
Changamoto hizo tutakuja baadaye kidogo. Ngoja niende pale Dodoma kwa Dr. Nasib. Dr. Nasib, unamsikiliza Olengurumwa. Kuna mambo mengi hapa yanaibuka. Moja ni kwamba bila shaka unanisikia, sio?
Nakusikia vizuri.
Hoja mbili ambazo nataka nisikie maoni yako. Moja ni kwamba anasema Olengurumwa kwamba pamoja na kwamba tunalenga kutafuta fedha kiwango hicho ambacho kimetajwa karibu trilioni 6 nukta kadhaa, lakini huenda tukazikosa kwa sababu tumeweka mtego ambao watu watalazimika kuukwepa. Bila shaka unaelewa. Na tumefika mahali kwamba hii sekta ambayo sasa ni huduma tumeiwekea kodi kiasi kwamba tunaweza tukajikuta tumedisturb huo mfumo. Nisikie maoni yako katika hoja hizo.
Anachokisema mwenzangu ni sahihi na ni kweli kabisa. Lakini tiana naye kitu kimoja kwamba tungeweza tukapata fedha kwenye hiyo lakini si kwa kiasi hicho. Mbona badala ya zile shilingi 10 tungechukua hapo shilingi 2, halafu 2 tena tuzitafute sekta nyingine, 2 nyingine kwingine, lakini kumtwisha huyo mtu mmoja shilingi 10 ni nyingi sana. Kwa hiyo tunge diversify, tungechukua kwenye miamala 2 huduma kama alivyosema mwenzangu, na hiyo ndio inafanya watu waende hospitali, inaleta financial inclusion. Ni chini ya 15% tu ya Watanzania wenye akaunti benki, na hiyo 2 nyingine twende tukaichukue kwenye usafirishaji, 2 kwenye madini, kwenye utalii. Kwa hiyo tungepata hiyo 10%, lakini bila kumbebesha mtu mmoja ambaye ni azima, na ndio maana malalamishi yanakuwa mengi na watu wataenda kwenye zile traditional means za kutuma fedha, na badala yake kama alivyosema mwenzangu, badala ya kupata unakosa. Unakosa direct na indirect. Watu watakosa ajira, watatuma fedha kwa hizo njia ambazo ni za ki traditional, ambako kule wataibiwa na watapoteza fedha zao nyingi, watatapeliwa mle, na wengine watasafiri, ambapo itakuongeza population mjini, na vile vile watapata matatizo mengine. Kwa hiyo ni kweli alivyosema.
Shukuru sana. Niende kwa Dr. Waziri Saada Mkuya kama unatusikia, alafu kabla sijasikiliza naambiwa hatusikii. Lakini pamoja na haya yote, hebu tusikie kidogo waziri wa fedha mwenyewe Dr. Mwigulu Nchemba alifafanua nini kuhusiana na hoja hii ambayo sasa imekuwa ni mjadala.
Automatically patakuwepo tu na kaugumu pale tunaposema tunaanza, itaonekana kama kuna gharama kameongezeka, lakini mzunguko wa fedha ukiwa mkubwa, ni kuhakikishie hutaifeel kwamba kuna jambo liliongezeka la gharama. Gharama huwa kubwa pale fedha ambapo ni ngumu sana kupatikana, lakini kama kazi zipo na unapata fedha kila wakati, mara nyingi ugumu wa jambo hilo ambalo tulilitaja kama kufunga mkanda huwa haliwezi kuonekana. Utanisikilizia na utakuwa shahidi yangu pale ambapo hii miradi yote, kila kijiji kuna barabara, kuna boma la zahanati, kuna boma la kituo cha afya, kuna madarasa, kuna watu wetu wengi watakuwepo kwenye ukwasi huu ambao utakuwa unazunguka, kwa sababu kiuchumi kwenye ile equation yetu ya national income, ya pato la taifa lile, kwamba kuna consumption, kuna government expenditure, kuna investment na net export. Stimulus yake, yani kichocheo kikubwa kwenye hiyo equation ni ile government expenditure. Serikali itakapotumia kwenye miradi, ukwasi kwa wananchi utakuwa mkubwa.
Lakini nisikie kidogo kwako kabla tujaenda kwa Saada Mkuya kuhusiana hata na hoja hiyo.
Tulichokuwa tunasema kwa mfano kwenye vifurushi, kwenye nini, wakati mwingine unaangalia Unajua haijafikia ndio tu hata huko tulilalamika kwamba tusiongeze kwa sababu lakini ongezeko lililolitaja sio maradufu kama kama ilivyo tunavyozungumza kwenye miamala.
Kama kwenye miamala.
Lakini na pia kwenye vifurushi na miamala ni vitu viwili tofauti. Miamala unazungumza unazungumza jambo nyeti sana kwa taifa. Unazungumza inabeba vitu vingi sana. Tumezungumza masuala ya financial inclusion, unazungumzia ni system kama ilivyo ya makibenki. Yaani tulifika mahali wa Tanzania wengi ambao hawako kwenye mfumo wa kibenki wanatumia simu kwa kufanya miamala yao. Sasa ukigusa ile eneo manake na unakwenda kwanza nilikuwa nataka nizungumze kitu ambacho tungejadiliana kabla, nadhani tusingefikia huko. Kwa mfano hapo huko nyuma kulikuwa kuna kuibiwa watu, kupora watu fedha, kulikuwa kuna nini, kwa sababu mtu alikuwa anatembea na milioni 10, mtu anatembea na milioni 5, milioni 3. Sasa tukaja baada ya kuwa na mfumo mzuri wa kuweka simu kwa kutumia simu kwenye miamala, tukapunguza nani, nadhani tungekuwa tuna watu wa polisi wangeweza kutupa takwimu kwamba ilipunguza sana masuala ya uporaji wa cash taslimu, fedha taslimu. Sasa tungetakuwa tufanye tathmini tuone baada ya watu kutumia simu tulikuwa tumepunguza kwa kiwango gani, na madhara ya kurudisha watu sasa, kwa sababu kama tulivyokuwa tunajadiliana hapa kuna madhara makubwa sana ya watu kuanza kutumia cash, kuepuka kuweka hela simu, kutumiana kwenye simu, kwamba na milioni 1 yangu ngoja nikutafute huko mahali nikupe. Tutakuwa tunawarudisha wale wezi kwa sababu tunawafanya watu watakuwa wanatembea na fedha mfukoni. Sasa hivi kwa tulivyokuwa tunakwenda, ilikuwa ni nadra sana kumkuta Mtanzania anatembea na hela zaidi ya 100,000, kwa sababu kile atakachokifanya, akienda dukani analipa kwa simu, akifanya chochote analipa simu, akienda sheli na ndio hata Ulaya huko tulipofika huko watu hawatembei na cash kabisa.
Atakifanya.
Sasa mazingira tulionao ni kwamba tutarudisha hata masuala ya utapeli kama alivyokuwa anasema mwenzangu, masuala ya wizi, uporaji ambao pengine tulikuwa tumeshaanza kutoka huko kwa sababu ya tuliwaruhusu wa Tanzania. Kwa hiyo ilikuwa ni faida kuwepo kwa mifumo hii ya simu kwa sababu tayari imesaidia pia kwenye upande wa masuala ya makosa ya jinai au crime. Sasa jambo lingine ambalo pia lina kwa sisi watu wa haki za binadamu tunaliangalia kwa mapana. Tayari eneo hili lilikuwa lina kodi ya kutosha. Kama nilivyokuwa nasema, ilikuwa ukituma 15,000 ilikuwa unakatwa 350, ambayo humo ndani ya hiyo 350 ilikuwa ina kodi yake. Na halikadhalika unapotoa kuna hela inakatwa na ilikuwa ina kodi yake. VAT maana yake ilikuwepo. Sasa hili ongezeko, kumbuka kwamba Mtanzania akilipwa mshahara analipa kodi. Akienda akanunua simu, simu tu katika mfumo wa simu tu kuna kodi kama 4. Ukinunua simu ina kodi yake. Ukinunua line ina kodi yake. Ukiweka vocha ina kodi yake. Naona kwa sababu huwezi kutuma hela kama hauna una simu zingine huwezi kufanya transaction yoyote kama hauna voucher, si ndio? Kwa hiyo lazima kulikuwa kuna kodi kama zaidi ya 5 kabla hujaingia hii ya simu tu ya ambayo Mtanzania analipa. Achana zile kodi ambazo wale wenye wanaomiliki mifumo ya makampuni ya simu ambao wanalipa. Kuna kodi ambazo Mtanzania anakatwa zilikuwa kama 5. Ukiongeza na hii inakuwa ya 6. Acha kodi ambazo wanatakiwa walipe wale wenye makampuni ni nyingi. Kwa hiyo Tanzania kama taifa tayari tulikuwa tunapata fedha nyingi sana kupitia makampuni.
Kwa hiyo Olengurumwa, hoja hapa ni hii kodi, hii tozo mpya hii isingekuwepo kabisa ama ingekuwepo kwa kiwango fulani hivi cha kutia matumaini?
Mimi hoja yangu ingekuwa hivi. Kama tungeshirikishwa kabla ya kutunga sheria au kama wataruhusu muda wa kufanya maboresho. Kwanza kabisa sawa, tushauriwe Watanzania wangekuja, tunakubaliana. Hata wakati tunakuwa tuna vita na Uganda, Mwalimu Nyerere aliomba Watanzania wachangie. Na duniani kote tunapokuwa na economic crisis yoyote ile, tulikuwa na corona juzi, uchumi umeshuka. Kwanza tungeambiwa tuna tatizo la kiuchumi limeshuka na tunahitaji huduma na hivi, tunahitaji kiasi hichi, basi tunaomba angalau tuchangie maoni yenu kiasi hichi katika tuainishe maeneo ambayo tunadhani mnaweza kutuchangia.
Kwa tunaomba kuchangia
Huku kwenye miamala tungesema kama alivyokuwa anasema mwenzangu, tungeweza kuongeza kwa sababu ni kweli fedha zinazunguka nyingi kwenye simu, basi tungeweza kukubaliana hivi. Kwanza tungeangalia ni katika miamala ya kiasi gani ndio tunapaswa kuweka. Walichoweka kwa wao wamesema kuanzia 1000, bado mimi naona inakuwa inamuumiza Mtanzania wa chini. Tungeweza kupandisha kiwango tukasema kwa mfano watakaofanya miamala kuanzia 500,000 au milioni kwenda juu ndio hii kodi itahusika, kwa sababu kuna watu ambao akikatwa 20,000 10,000 sio shida, kwa sababu kutokana na mtu unakuta yeye kwa transaction yake kwa mwezi milioni 50 milioni 20 kwenda juu.
au milioni iwahusu, sio shida.
Wale watu kidogo kumkata 20,000 ngapi kwenye kutuma hela inaweza isimuumize, lakini Mtanzania anayelipwa 200,000, Mtanzania anayepokea mshahara 300,000 akatuma labda yuko na takwimu zinaonyesha Zaidi ya asilimia hela zinazotumwa kwa simu zinatoka Dar es Salaam, asilimia 80. Mtanzania yuko Dar es Salaam anatuma hela kijijini, anataka kutuma 50,000, alafu mshahara wake ni 300,000, ukamuongezea 5,000, tayari umemuumiza. Tayari kwa hiyo mimi nilikuwa nasema tungeweza
Alafu sasa mbaya zaidi anatuma na ya kutolea.
Na anatuma na ya kutolea. Sasa utaona kwamba hiyo ni hapo. Lakini ya pili tungesema kwanza tungeweka hivyo viwango vya namna hiyo kwamba tungejaribu kuna, lakini cha pili tungepunguza viwango.
Sawa.
Kama nilikuwa nasema kwamba ni kubwa mno.
Asante, nitarejea kwako. Tuangalie kama Saada Mkuya sasa anatusikia.
Yeah, ndivyo nimesikia. Najua katika utaratibu wa kawaida bajeti ikisha kusoma, yaani ile siku ambayo tunasoma bajeti, Mheshimiwa Waziri wa Fedha anasoma pamoja na hizo tozo na marekebisho ya sheria kwa ajili ya kutoza au kuondosha au kupunguza kuzidisha hizi kodi. Baada ya pale tunakuwa tunapata siku 3 siku 4 kwa ajili ya majadiliano. Sasa kipindi kama hichi ndicho ambapo waheshimiwa wabunge wanatakiwa waende wakajadiliane na wananchi na wafahamishe wananchi kuhusiana na hizo tozo ambazo serikali imeweka. Sasa hilo kama itakuwa halijafanyika au pengine inakuwa watu hawajaelewa, inawezekana ikawa ni shida nyingine. Lakini sasa haiondoshi jukumu la mheshimiwa mbunge kufanya hiyo consultation na wananchi wake, akawafahamisha na akawasikia wananchi wanasema nini kuhusiana na hizo tozo. Pengine katika kipindi kile huu mjadala ulikuwa una afya zaidi, na serikali ingekuwa inaona jinsi gani tunaweza sasa kufikia mapato ambayo pengine kwa kodi hii yasingefikiwa, yangefikiwa katika mahali pengine. Lakini la pili, kwenye maeneo ya telecommunication serikali imewekeza sana. By the time tulipokuwa hatujui mapato exactly ambayo yanapatikana kwa serikali, tumeweka mtambo ambao unaitwa CPMS ambao unaweza kuhesabu kila dakika ambayo Mtanzania anatumia na serikali inapata kiasi gani kwa kipato VAT pamoja na excise duty. Kwa hivyo bado tuna nafasi ya kuweza kufuata serikali kuona kama kuna maeneo ambapo katika simu tunatoza, basi kwa kutumia mfumo huu tunaweza tukapata hiyo. Lakini all in all, kama nilivyosema, hili ni jambo sio jipya, na kama serikali itaona kwamba ni mzigo, ni kubeba maoni ya wananchi, basi one of the factor kubwa ya bajeti iliyokuwa nzuri ni flexibility. Kwa hiyo ninaamini kwamba serikali itaona kwamba huu ni mzigo na bado hatuwezi kutekeleza na bado wananchi tunawasumbua sana, basi itarudi bungeni kwenda kubadilisha sheria na kuona ni namna gani tunaweza kufuatilia hayo mapato ambayo tayari tulikuwa tumeshayapata, tulikuwa tushafikiria kuyapata kwa ajili ya kutekeleza hizo huduma za jamii ikiwemo afya, elimu pamoja na
Nikibaki kwako kidogo, Mheshimiwa Saada Mkuya, kama nimekuelewa vizuri kwamba pamoja na kwamba tayari tunaanza utekelezaji wa sheria ya fedha, lakini hili haliondoi jukumu la mbunge kuendelea kukusanya mitazamo ya watu wake na kupata maoni, sio? Ndio.
Definitely. Tunarudi nadhani bungeni, tunarudi Septemba, mwezi Septemba. Kwa hiyo utaona jinsi gani vipi tunaweza kutekeleza hili jambo tuende nalo, ama tulirejeshe ama tulipendekee kwa utaratibu mwingine. Kwa hivyo bado huo ni wajibu wa mwananchi, na serikali ipo inafikia, inapima. Kulikuwa kuna issue nadhani imetokea sio hata kwenye budget ile serikali kuangalia namna bora tunaweza tukatoza hii tozo za internet. Na kama ilichokuwa imejaribiwa ilipoona kwamba haitoweza kutekelezwa, basi serikali ika abandon ile jambo na ikaendelea na kama utaratibu wa kawaida. Kwa hivyo wala haitaondosha huo wajibu, wala sio mwisho wa maisha. Sheria iko miezi 12, lakini ndio imeanza kutekelezwa tarehe 15. Bado kuna nafasi, mbunge ana nafasi ya kuchukua maoni ya wananchi wake, wakaenda wakapeleka bungeni, wakaona vipi mjadala unaendelea na serikali ita response vipi katika
Nakushukuru Mheshimiwa Saada, nitarejea kwako katika hoja nyingine ya ufafanuzi. Kabla sijaenda Dodoma, nikukumbushe tu mtazamaji, hii ni Mizani ya Wiki. Mimi ni Faraja Sendegeya, tunaye Saada Mkuya. Huyu ni waziri wa nchi ofisi ya makamu wa kwanza wa rais Zanzibar, alipata kuwa naibu waziri wa fedha wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia pale Dodoma tunaye Dr. Nasibu Mramba, huyu ni mtaalamu wa fedha Lakini pia ndiye meneja wa taaluma kitengo cha utafiti na ushauri chuo cha CBE. Na hapa studio tunaye Onesmo Olengurumwa, mwanaharakati wa haki za binadamu, lakini wakili na mchambuzi wa masuala ya sera. Hebu tusikilize kidogo wananchi wao walisemaje au wanasemaje katika hoja hii ambayo sasa ni mjadala, na hasa katika tozo za miamala kutoa na kutuma.
Haya makato kwa kweli sisi watu wenye hali ya chini, kutokana na uchumi sasa hivi ulivyokuwa mgumu, kwa kweli kwetu sisi tunaona sio. Wafanye tu makato, atufanyie hali kama ile tulivyolingana na uwezo wetu sisi wengine.
Kwa mfano unapotoa 50,000, zamani ulikuwa unakatwa shilingi 2,000, sasa hivi unakatwa 4,000. Hapo ina maana kama unatoa 50,000, ukitaka itoke kamili itabidi uongeze kiasi juu kama 2,000 hivi.
Kwa sisi mawakala tunaona kama yani biashara itakuwa ngumu, kwa sababu mtu ataona kuliko niweke hela kwenye simu, bora nihamie kwenye mitandao ya kibenki ndo afadhali.
Sasa hivi 50,000 anakatwa 4,700, almost kama 2,000 nzima imeongezeka. Sasa mtu anapiga mahesabu kutoa 2,000 ni kuwa ni hela ya chakula. Kwa hiyo sasa makato yameongezeka ni sana, tunapata changamoto nyingi sana kwa sisi mawakala, mpaka wateja na wengine wanahama, wanasema basi hatutatumia, wanataka kutumia huduma za kibenki.
Kwa hiyo hii tozo kwa kweli imetusumbua sana, na sisi wenyewe mawakala tunashindwa kujua, je, sisi faida yetu au asilimia zetu itakuwaje?
Bila shaka wakati mjadala huu ukiendelea bungeni, haikuwa rahisi kwa mtu wa kawaida kujua nini kitatokea ikiwa utekelezaji wa sheria hiyo utaanza. Na sasa ni rahisi mtu hata wa kawaida kusema kwamba ameathirika kiasi gani. Niende Dodoma kwa Dr. Nasibu Mramba. Nasibu Mramba, unaendelea kutusikia sio?
Nakusikia.
Naam, waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba amenukuliwa katika vyombo vya habari akisema kwamba hoja haipaswi kuwa kwa nini tozo hii imewekwa. Hoja inapaswa kuwa namna gani tunaweza kuleta nafuu licha ya kwamba tozo hii inaendelea kutolewa. Akatoa mfano kwamba serikali sasa inaenda kuinject fedha kwenye mzunguko wa fedha ili huyu anayelalamika kwamba fedha yangu inakatwa ambayo ningebaki nayo, lakini atapata fedha nyingine haraka kwa sababu fedha inaletwa kwenye mzunguko zaidi. Wewe ni mtaalamu wa fedha, karibu.
Hoja ya waziri ni kweli, lakini swali ni kwamba hizo fedha watakazo inject katika circulation, je, zitawafikia hawa wanalalamika? Tumeambiwa kwamba hizi fedha mara nyingi ukiziangalia, ukianalyze, huwa zinatoka katika miji mikubwa kwenda vijijini, zile za pembezoni za nchi, ambazo kule ndiko waliko maskini, kule ndiko waliko wagonjwa, kule ndiko waliko wazee na watoto wanaosoma shule kule. Je, hizo fedha watakazo inject kwa hawa watu ambao walijenga mashule, mahospitali na mingineo, je, zitawafikia wale? Mimi nafikiri tu hoja nzuri na rahisi ni kwamba kilio cha walio wengi, reti ni kubwa, reti iende ndogo, halafu hiyo difference itafutwe katika sehemu nyingine, wa diversify watafute kwingineko. Wako wafanyabiashara na watu wanaofanya kazi katika sekta sio kwa rasmi wenye vipato vikubwa, lakini hawalipi kodi. Sasa tuangalie kodi kutoka kule, yako ziko kwenye madini huko, madini wanapeleka nje, wanauza, wanapata fedha nyingi. Tutafute jinsi ya kupata fedha kule, lakini huku kwenye kutuma na kupokea fedha kwa mitandao kiwango kimekuwa ni kikubwa sana. Ndiko maana kilio kwa matajiri, kwa watu walio chini, kila mtu analalamika. Hata kama utawekeza fedha nyingi kule zikazunguka, lakini huna uhakika kama zitafikia kule. Kama mwenzangu kule mwanzoni, fedha, kutuma fedha na kupokea fedha kwa mtandao ni huduma. Kwa sasa hivi ni huduma tena ya msingi kweli. Kijijini kule unatuma 10,000 anafikishwa hospitali. Unaona? Sasa ukatuma 10,000 akakatwa, ina maana yule mgonjwa hatapata huduma hospitali. Kwa hiyo sisi kama Watanzania tunataka maendeleo, na ni kweli tunataka tuchangie nchi yetu. Vile vile tunahitaji tulipe wenyewe, tusitegemee wafadhili, lakini walipa kodi bado wachache.
Walipa kodi tunaambiwa kwa milioni 2.5, lakini hapa sasa unapoingiza rate kubwa vile kwa hawa watu wanaumia. Tutafute vyanzo vingine, mbona bado vipo vingi? Wawekeze research, watafiti, vipatikane vyanzo vingi, na hata hii ya miamala iende kidogo kidogo, ili watu wasiumie na watu waandaliwe kisaikolojia kama ilivyosemwa, ili watu wasiumie.
Dr. Nasibu.
Wanapoumia ni nchi inaumia, ajira zitakapopungua ni nchi inaumia, na wala sio mtu mmoja.
Dr. Nasibu, unasema walipa kodi ni wachache, umesema milioni 2, sio? Labda hii sasa ndio mbinu nyingine ya kuleta walipa kodi wengi zaidi, manake Olengurumwa hapa anatukumbusha takwimu zinasema kwamba 90% ya Watanzania wote sasa wanatumia simu, na simu imebadilika, si tena ya kutuma ujumbe wa maandishi na kusikilizana kwa maana ya kuzungumza, imebadilika kuwa benki, na kwa hivyo ndio maana tumeleta kodi kama hiyo ili kusudi walipa kodi wawe wengi.
Nchi yetu walipa kodi wako kama milioni 2.5, katika nchi yenye watu milioni 55, 52 huku walipa kodi ni wachache sana, milioni 2.5. Walipa kodi, tax base yetu ni ndogo ukikompea hata na nchi nyingine kama Msumbiji na Malawi, nchi ndogo kuliko za kwetu. Kwa hiyo wanachofanya serikali ni kutafuta kwamba walipi kodi nao walipe kodi. Okay, mimi sina shida na kuweka kodi katika miamala ya simu, naunga mkono kabisa, ni njia bora ya kuwapata karibu 92%. Maanake watumiaji wa simu sasa hivi ni zaidi ya milioni 45, ambako ni kweli ni 90% ya Watanzania. Lakini viwango huko kwenye kiwango kikubwa, ili kato kweli kwenye miamala, lakini kiwango kikubwa, kiwango kianzie kidogo, angalau badala ya kuchukua ile shilingi 10 aliyosema waziri, wachukue shilingi 4 au shilingi 3, angalau mtu hafili ile pinchi anapolipa. Lakini unapochukua nyingi, basi anafili ile pinchi inamuumiza na inamfanya afikirie kutafuta njia mbadala. Kweli watakuwa walipe kodi wengi, lakini sio kwa kiwango hicho.
Nije kwako Olengurumwa. Olengurumwa, unakumbuka mwaka fulani tulibadilisha utaratibu wa kuwa na kodi ile ya tozo ya road license kwenye magari, sio? Ikawekwa kwenye mafuta.
Ndio.
Hapakuwa na malalamiko. Ilikuwa ni kidogo ama unadhani nini kilitokea mpaka hapakuwa na malalamiko kama haya? Au kwa sababu wenye magari ni wachache, sio?
Ya, ndo unakuja kuangalia katika masuala ya kodi. Kuna kodi zingine zinakuwa kama vile ukiangalia, yani kodi hili inawagusa watu wangapi na imekaa katika mfumo gani wa kihuduma. Na unajua magari kwa sisi nchi zetu zinazoendelea sio huduma, ni luxury. Sasa hizi gari private. Yani ni kama vile sio lazima, nisipokuwa na gari mimi maisha yangu yataishi. Kuna watu wengine kule nchi zingine ukiendelea gari ni kama vile na sasa huku kwetu unaangalia kwamba, lakini pia kilichosaidia ile ni kwamba kwa kodi ilihamishwa na Watanzania huwa wanachukia kutoa hela kubwa kwa wakati mmoja.
Kodi ilihamishwa
Mtu alikuwa analipa license 200,000 kila mwaka, akaondolewa ile ikawekwa labda 2% kwenye moja kwenye mafuta, hawezi kuifili kama alivyokuwa anaitoa ile 200,000 kwa mkupuo kwa mwaka.
kwenye mafuta.
Kama anatakiwa alipe insurance, anatakiwa alipe hiyo, anatakiwa sijui alipe kwa gari, unaweza kukuta kuna makato mengi unatakiwa ulipe kwa mwaka. Sasa hiyo ikampunguzia. Kwa hiyo tayari ile fili hakuifili, lakini pia sio sekta ambayo unaweza kusema imegusa mamilioni ya Watanzania.
Sawa, hebu chukua hoja hii.
Tunapozungumza yeah.
Chukua hoja hii ambayo nimempelekea Dr. Nasibu pale kwamba ukimsikiliza Dr. Mwigulu anasema tuna inject fedha mtaani sasa. Tulisema mifuko vyuma vimekaza au fedha inakuja. Nasibu anauliza itatufikia, ndio hoja. Waziri anasema itawafikia kwa sababu tunaipeleka kwenye miradi iliyoko huko, watu wataajiriwa na kadhalika, tutalipa arrears na madeni, kwa fedha itaenda mtaani. Kwa hivyo mzunguko utakuwa mkubwa. Kwa hata tukikata hela kubwa kwako utaipata haraka haraka.
Ngoja nieleze kwanza, hizo hela unamkata unatoa kwa nani? Hizo hela unatoa kwa Mtanzania, alafu unakwenda kusema unalipa area ni za hawa wa Tanzania, madeni za hawa wa Tanzania. Kwa hiyo sioni mimi kama kuna logic kubwa sana kwamba kwa sababu kimsingi na ukisema unapeleka kwenye huduma, kwa sababu mimi nimekubaliana na hii hela kwamba ni ya msingi, kwa sababu kama nasema nakwenda kujengea zahanati, shule, maana yake uendi kupeleka fedha, unapeleka huduma.
Kama unamlipa deni mtu ambaye ana madeni, kwa hiyo
Unapeleka zahanati, unajengeneza daraja, umepeleka huduma ambayo haiwezi ikaleta financial transaction ya moja kwa moja. Kwa mfano daraja likiwepo, Maanake ni kwamba huduma zile za barabara ndio zitaboreka moja kwa moja, lakini mtu kuifeel ile hela kwamba imerudi moja kwa moja, ingekuwa unachukua hizi hela ukasema unakwenda kulipa sijui korosho, unaenda kulipa nini, ndio watu tungeweza kuona kwamba wamepata direct, lakini kusema kwamba inarudi kwa watu. Kwa mfano mtu yeye ni mtu ni mwajiriwa, alikuwa anatuma hela kijijini, sasa baada ya je, hatafaidika vipi? Yeye moja kwa moja ile hela, mzunguko wa hela utaongezeka vipi? Kwa sababu akiona akikatwa hela yake labda 20,000 anapokuwa anatuma kwenda. Kwa hiyo tunasema ni kwamba tuseme tu kwamba tunakwenda kuboresha huduma, hiyo ndio lugha. Mimi nakubaliana kwamba tunataka hela za kuboresha huduma za Watanzania, lakini kuwafanya Watanzania wasifanye shughuli za miamala kwa kutumia simu, kwanza ni kupunguza ile fedha kwa wananchi. Kwa sababu tayari wale vijana ambao walikuwa wanakaa kwenye vibanda kufanya shughuli hizi za kurusha fedha watakuwa hawana hela tena, utakuwa umeondoa hela mtaani.
Asante. Asante. Asante Olengurumwa.
Yeah.
Tunamalizia dakika zilizosalia ni chache na tahadharisho na msimamizi wa matangazo. Lakini kwa hoja ambayo tumeisikia kwa Saada Mkuya, waziri kutoka kule upande wa Zanzibar, ni kwamba pamoja na kwamba sheria imepita, lakini bado kuna nafasi ya kujadili.
Yeah.
Na kwa hivyo ana qualify, anatupa uhalali wa mjadala huu pia kwamba si jambo baya kuzungumza, kwa sababu hata uzoefu wake unaonyesha kwamba kuna mambo walianzisha na baadaye wakayatazama upya.
Kabisa. Yeah.
Madhara yanayoweza kutokea kutokana na mabadiliko haya mmeagusagusa kidogo. Nisikie kidogo kutoka kwa Dr. Nasibu, alafu tutamalizia kwako, alafu tutakuwa tumeelekea mwisho.
Sawa.
Dr. Nasibu, unayaona madhara gani?
Kwa haraka haraka, madhara ya kwanza ni kupungua kwa ajira, kwa sababu baadhi wanaotuma na kupokea miamala wenye mitaji midogo biashara zao zitakufa. Pili ni kupunguza kiasi cha fedha kinachobakia kwa income. Ukipunguza ile disposable income, ina maana uwezo wao wa kununua utapungua, uwezo wa kulipa ada utapungua, uwezo wa kuweka saving, kuweka akiba utapungua, uwezo wa kulipia huduma za afya nao vile vile utapungua. Lakini ambalo ni baya zaidi ni kupunguza financial inclusion. Financial inclusion maana yake ni kwamba kila mtu awe na uwezo wa kuaccess, wa kupata zile huduma za kifedha kama wale walivyo wenye akaunti benki na wengineo. Kwa hiyo uwezo ule wa kutunza fedha au wa kupokea na kutuma fedha nao utapungua. Kwa hiyo utakuwa umepunguza financial. Madhara ya nne ni kwa fedha za watu nyingi zitapotea, kwa sababu sasa hivi watatembea na mapesa mfukoni kama alivyosema mwenzangu, badala ya kutunza simu kwenye fedha atatunza simu kwenye, badala ya kutumiwa fedha yake aliyofanya kazi, itabidi aende asafiri, apande gari, aende kule akachukua fedha yake. Kwa hiyo nayo tena ni tatizo. Kwa hiyo kwa kifupi, madhara yatakuwa ni mengi, mengine yatakuwa ni direct na mengine yatakuwa ni indirect. Kuna watoto watashindwa kulipa ada shuleni na mengineyo mengi. Kwa hiyo mimi ambacho kwa kumalizia ni kusema ni kwamba fikirie hiki kiwango ni kikubwa, kiwango ni kikubwa, ni ndio maana malalamishi yako mengi, na tunauza na tukapata fedha tu bila matatizo, na hiyo difference tukaipata kutoka katika sekta nyingine.
Nakushukuru sana. Kabla sijakupata nafasi, nakumbuka wakati bunge likiendelea, mmoja kati ya wabunge mtaalamu wa fedha pia amekuwa benki kwa muda mrefu, Dr. Kimei alionyesha hiyo hofu kwamba sasa tutazamie mabenki kujaa tena, yani watu wanapanga misururu mirefu sana kupata huduma ya kifedha benki, kwa hivyo muda watashindwa kufanya time management. Unaliona hilo pia na pengine madhara mengine
Kwanza kuna wakati mimi binafsi nilikuwa nafikiria labda ni conspiracy, labda ni mkakati wa mabenki
kutaka kuwarudisha wateja.
kutaka kuwarudisha watu. Sasa kama kuna dhambi hiyo inafanyika mimi sijui, lakini hiyo ni mawazo yangu kwamba huenda kinachofanyika ni kutaka kuwarudisha watu kwenye mabenki. Lakini madhara mimi naweza nikayaweka katika makundi. Kwanza, kundi la kwanza tutapata madhara ya kikodi. Nasema madhara ya kikodi yatakuwepo kwa sababu gani? Mlipa kodi ambaye amezoea kulipa kodi kwa system ambayo iko rasmi, ukimuondoa, kwa mfano sasa hivi ilikuwa ni rahisi sana TRA na vyombo vingine kukusanya kodi kwa sababu fedha zilikuwa zinaingia katika mfumo rasmi. Hiyo financial inclusion anayozungumza ni 90%, zaidi ya 50% ya Watanzania ambao ni watu wazima wanaotumia simu wako katika mfumo Rasmi unaoweza kukua track, unaweza kufuatiliwa. Sasa umedisturb, umefanya watu wastuke, waache kutumia simu kufanya miamala, maana yake utakwenda kupunguza hata ufuatiliaji wa kodi ambao ulikuwa ni rahisi sana kufuatilia, kwa sababu mtu akiweka simu kwenye miamala ni ngumu sana kufikiria kuanza kupotea. Kwa hiyo upande wa kodi, upande wa ukusanyaji utashuka, lakini pia mchango wa makampuni ya simu kwenye kodi ya taifa ambao tumeona kila mwezi sasa hivi takwimu zilizoonekana Januari ilikuwa bilioni 80 kila mwezi. Nadhani sasa hivi tunakimbia bilioni 100 kila mwezi kwa mwaka. Maana tunazungumza kwenye kodi ya taifa, kodi mtoto kodi kabisa inayokusanywa 10% inatoka kutokana
Na miamala
na miamala hii. Sasa kwa mimi naamini ni kwamba lazima itashuka.
Itashuka.
Tukizungumza leo tufanye assessment baada ya mwaka mmoja, naamini tutakuwa tumeshuka, kwa sababu hata makampuni hayatakuwa na uwezo wa kufanya.
Tutagundua. Nakushukuru.
Lakini madhara mengine ndio kusema crimes, kutaongezeka kwa crime kwa sababu watu watakuwa wanatembea na hela mkononi, mfukoni na vile.
Mfukoni.
Lakini jambo lingine ni ajira.
Ajira
Kampuni za simu ndo zinaongoza kwa ajira hapa Tanzania, zile za moja kwa moja, kwa sababu wana vituo nchi nzima, lakini pia wana vile ambavyo si ajira rasmi, maana yake wamejiajiri, wale mawakala wao wako kila mahali. Sasa wale wote watakwenda kukwama kiajira kwa sababu mzunguko wao wa kifedha nao utakuwa unayumba.
Asante. Asante. Utaathirika.
Yeah.
Nakushukuru sana, muda wetu si rafiki sana. Nikushukuru sana Onesmo Olengurumwa, mtaalamu wa masuala ya sheria, ni wakili lakini pia mchambuzi wa masuala ya sera akitokea THRDC, watetezi wa haki za binadamu.
Asante.
Nakushukuru sana. Lakini pia tumekuwa naye Dr. Nasib Mramba, huyu ni mtaalamu wa fedha pia kutoka pale CBE Dodoma. Nakushukuru sana Dr. Nasib kwa kushiriki nasi. Na pia teknolojia ilituunganisha na Saada Mkuya, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa kwanza wa rais Zanzibar, aliyepata kuwa pia naibu waziri wa fedha wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akizungumza nasi kwa njia ya simu kutoka kule Pemba. Mimi ni Faraja Sendegeya ninayekutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vinavyoendelea, na hii ilikuwa ni Mizani ya Wiki.